Naam, tunafahamu kwamba Simba wamesajili sana, lakini kitu ambacho ukifahamu ni kwamba usajili wao umeshtua sana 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 hadi kufikia kitendo kwamba baadhi ya wadau wa soka lakini pia wachezaji wa zamani wa klabu hiyo wamezungumza mengi sana juu ya wachezaji ambao wamesajiliwa kunako klabu ya Simba hivi sasa. Bwana, mambo ni mengi sana. Ripota nazo taarifa kamili. Mimi nisiwe mwongeaji sana. Ripota, tuambie ni kitu gani ambacho kimefanya wadau kuzungumza mengi, kwani usajili huu na usajili ambao ulifanywa kipindi cha kina Miquissone una tofauti gani? Kina Kagere, kina Mugalu ilikuwaje, na huu kina Banda, kina Duncan Nyoni, Pep Sako pale inakuwaje? Hebu tuambie.
Na asante studio, tunaambiwa tu kwamba Simba imeshtua wengi, imefanya usajili uliozua maswali na hasa baada ya kuachana na mawinga na viungo wao wawili mafundi wa kucheza mpira Clatous Chama, Luis Miquissone, ambaye Chama yeye ameenda RS Berkane ya Morocco na Luis Miquissone aliyenyakuliwa na Al Ahly ya Misri. Ni kwamba Fasta, mabosi wa klabu hiyo wamesajili majembe mengine kutoka nje ya nchi wanaotajwa kama ndio watakaoziba nafasi za kina Chama na Luis. Lakini sasa na wengine kwa kuimarisha kikosi chao kwa msimu ujao na pia mashindano ambayo wataenda kushiriki. Usajili uliofanywa na Simba kwa kuchukua wachezaji wenye umri mdogo imetoa taswira ya kutengeneza kikosi chao cha kudumu muda mrefu na pia fedha kama zitatokea dili za kuwauza kama ilivyotokea kwa Luis na Chama ambao wamebebwa kwa fedha ndefu, japo inafanywa siri kubwa. Kupitia gazeti la Mwanaspoti limeweza kuchambua na pia tukaona tushirikiane nao na sisi tunakusogezea moja kwa moja. Basi ni kwamba kupitia gazeti la Mwanaspoti linakuchambulia maingizo mapya Msimbazi kwa data iliyo ili kuonyesha takwimu za umri wa kikosi cha sasa na kilichopita, na wadau wamekichambua wakiipa tano Simba kufanya usajili wa kimataifa. Hebu tuanzie hapa. Kikosi kilichopita msimu uliopita wa mwaka 2020 2021, Simba ilikuwa na wachezaji 13 wa kigeni katika ligi kuu bara na wale wa kucheza michuano ya kimataifa. Wachezaji hao walikuwa na wastani wa umri wa miaka 30, huku waliokuwa na umri mkubwa zaidi ni Meddie Kagere na Pascal Sergio Wawa ambao walikuwa na miaka 35. Mbali na kina Kagere, lakini mchezaji aliyekuwa na umri mdogo kati ya hao alikuwa Tadeo Lwanga kutoka Uganda mwenye umri wa miaka 23, Rally Bwalya mwenye umri wa miaka 26 na Junior Lokosa mwenye umri wa miaka 27 ambaye hata hivyo hakutumika. Wengine ni Bernard Morrison 28 na Francis Kahata 30 aliyetumiwa mwishoni kwenye mechi za kimataifa tu. Beki Joshua Onyango 28, Perfect Chikwende 28, Peter Mduhwa 28 ambaye naye hakutumika kabisa, Chama 30 na Chris Mugalu 31. Katika msimu huu wachezaji wanne waliondoka ambao ni Chama aliyetimka baada ya kuuzwa katika klabu ya RS Berkane, Luis akatimkia katika klabu ya Al Ahly, huku Kahata akiondoka Simba baada ya mkataba wake kumalizika, na Gerson Fraga Vieira pia aliondoka kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Sasa hebu tuangalie jeshi jipya. Ni kwamba Simba imeingiza wachezaji wapya watano katika msimu wa 2021-2022 ambao kwa pamoja wana wastani wa miaka 23. Wachezaji hao ni Peter Banda mwenye umri wa miaka 20 aliyekuwa anacheza kwa mkopo Sheriff Tiraspol ya Moldova kutoka Nyasa Big Bullet FC ya nchini kwao Malawi. Lakini Duncan Nyoni Monster mwenye umri wa miaka 23 kutoka klabu ya Silver Strikers ya kwao Malawi anakuwa ni mchezaji wa pili baada ya Banda na Henock Inonga mwenye umri wa miaka 27 kutoka DC Motema Pembe ya DRC Congo, ama DR Congo. Lakini wengine ni Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 24 aliyetokea klabu ya Teungueth ya nchini kwao Senegal, na Saido Kanut mwenye umri wa miaka 23, kiungo mshambuliaji kutoka nchini Mali. Ingizo jipya linafanya jumla ya wachezaji wa kigeni wa Simba kuwa 14 na wastani wa umri wao ni miaka 27. Huu ni upungufu wa karibu miaka mitatu na wale wa msimu uliopita unaoashiria timu hiyo imedhamiria kuwa na vijana watakaodumu muda mrefu kwenye timu. Lakini vipi wanachosema wadau?
Kupitia wadau ni kwamba beki wa zamani wa Simba Boniface Pawasa amesema usajili uliofanywa na Simba ama na viongozi wa Simba klabu hiyo ni ule wa tija, kwani walikuwa nao ndani ya msimu minne, umri wao umeenda sawa, hivyo wanapaswa kuchanganywa na damu changa. Lakini mchezaji mwingine wa zamani wa timu hiyo Ulimboka Mwakingwe anasema timu hiyo kusajili vijana inatoa mwelekeo wa mwendelezo wa maendeleo ya muda mrefu kikosini, hivyo kuwa na manufaa zaidi sasa na siku zijazo. Hadi hapo niseme sina la ziada. Naomba kwa wasahuni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, lakini nirudishe mic hii studio. Kwako studio.
Na asante ripota kutoka maeneo ya Msimbazi bwana, tumefahamu mengi, kumbe ndo hivyo. Na ni kweli bwana, ukiangalia kila timu sio Simba tu, hata kina Real Madrid kwa Manchester United wanahakikisha wanasajili wachezaji ili kutengeneza pesa, lakini pia kutengeneza timu ambayo itakuwa na chemistry ambayo inaenda sawa kwa pamoja kwa muda mrefu. Unajua unapotengeneza wachezaji ambao wanakuwa na chemistry moja, hata unatengenezea klabu makombe. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kupitia channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka Facebook, Instagram na YouTube ni neno moja tu, Talent Online TV. Kwa habari za michezo na burudani, niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.